Halo, habari na karibu darasani. Baada ya kuona the rise of democracy in Europe, baada ya kufahamu jinsi gani demokrasi ilivyoibuka katika mataifa ya Ulaya na jinsi gani mataifa ya Ulaya yalivyokuwa yanaishi katika mifumo isiyokuwa ya demokrasia kabla ya karne ya 15. Ingawa wanafunzi wa pre-form 5 walileta comment nyingi sana, wakasema kwamba tuanzishie grupu lao, na hilo nimelifanyia kazi na nimeanzishia grupu lao, na nilikuwa niendelee na the rise of democracy, lakini kutokana na form 5 kupendekeza kwamba wanahitaji wasome history 1. Kwa hiyo nimebadilisha gia, nimekuja na somo la history 1, ambapo siku ya leo tutaenda kuiangazia mada ya kwanza kabisa ambayo ni Pan Africanism. Pan Africanism. Topic ambayo tunaenda kuiangazia leo ni topic ya Pan Africanism. Ukiambiwa Pan Africanism, kwanza neno Pan Africanism limeundwa na maneno mawili. Kuna Pan alafu kuna Africa. Pan Africa. Kuna Pan alafu kuna Africa. Pan lina maana gani? Pan lina maana ya all, bi maana ya watu wote wanaingia katika mfumo huo, hususan wenye asili ya Kiafrika, au yanaishi Marekani, au yanaishi Afrika, au yanaishi katika mataifa ya Ulaya, au anaishi katika ukanda wa Asia. Yaani hii pani inakuja kuwa contain wale wa Afrika wote ambao wana asili ya Kiafrika, haijalishi wanapatikana eneo gani katika ulimwengu huu wa dunia. Na vile vile tuna Afrika. Tunapozungumzia Afrika tunamaanisha continent, ambalo hapa tunaenda kulizungumzia hilo bara la Afrika, Pan Africa. Kwa hiyo Pan Africanism tunasema refers to the organization which introduced by Afro-America in America so as to bring all people of African origin together. Also, Pan-Africanism aimed at fighting against racial discrimination, colonial domination, and the evil of imperialism. Kwa hiyo ukiambiwa Pan-Africanism, Pan-Africanism inajulikana kama ni taasisi au organization, jumuiya ambayo imeanzishwa na watu wenye asili ya Kiafrika katika bara la Amerika. Katika bara la Amerika, kwa lengo gani wameanzisha hii Pan-Africanism? Wameanzisha lengo kuu kuweza kuwakushana Waafrika wote wenye asili ya Kiafrika. Haijalishi Waafrika hao wanaishi katika maeneo ya Kiafrika, haijalishi Waafrika hao wanaishi katika bara la Amerika na Caribbean Island na visiwa vya Caribbean, haijalishi Waafrika hao wanaishi katika mataifa ya Ulaya, haijalishi Waafrika hao wanaishi katika kanda za Asia. Kwa hiyo wakaorganize Afro America, wale wa Afrika wenye asili ya Kiafrika wakaunda jumuiya ya Pan Africanism, lengo kuu kuweza kuwafanya Waafrika wote wawe pamoja, na baada ya kuwa pamoja sasa waanze kuandaa mipango kabambe ya kuweza kufighting, kupambana dhidi ya colonial domination. Colonial domination, utawala wa kikoloni, evil of imperialism, uovu unaosambazwa na ubepari au uovu unaosambazwa na mataifa ya Ulaya, kwa sababu mataifa ya Ulaya siku zote hayawapendelei mema mataifa ya Kiafrika, au watu wenye asili ya Kiafrika hawapendelewi na watu kutoka katika mataifa ya Ulaya, kwa sababu wanaamini ya kwamba Waafrika wote ni dhaifu, as inferior. Na ndiyo maana katika bara la Amerika Muafrika akawa anatambuliwa as a second class citizen, kwamba ni raia wa tabaka la pili, au unaweza ukasema last class, ni raia wa tabaka la mwisho. Baada ya mtu mweupe ndiyo yeye anafuatia mwisho. Unaweza ukasema kwamba yule mbwa ambaye anaishi Ulaya basi ana thamani kuliko mtu ambaye anatoka katika mwambao wa Afrika, katika bara la watu wenye gozi jeusi pamoja na nywele kipilipili. Kwa hiyo haya mambo yote yakawapelekea Waafrika kuunda jumuiya ya Pan Africanism iliyolenga zaidi kuwafanya Waafrika kuwa pamoja na kuweza kupambana na maovu mbalimbali yaliyoanzishwa na serikali za kikoloni, kupambana na racial discrimination, ubaguzi wa rangi, kupambana na social segregation, kupambana na ubaguzi wa kijamii, kwa sababu ilifikia wakati wa Afrika ambao wanaishi katika maeneo ya Amerika walikuwa wametengwa, hususan katika utoaji wa huduma za kijamii, katika public gathering, katika kila idara ambayo inawakonteni watu, basi wa Afrika wao walitengwa kwa kiwango cha juu, ikapelekea mpaka katika masaluni, ambapo masaluni akiingia Muafrika basi watu weupe wote wanatoka na wanawapisha Waafrika. Waafrika wakatengeneza makanisa yao wakawa wanaabudu. Waafrika wakatengeneza saluni zao. Waafrika vile vile wakawa wanatengwa katika suala zima la public transport, usafiri wa umma. Ikitokezea kwamba Muafrika amepanda katika gari ambalo wamepanda wazungu na akapata siti ya kukaa, akija akipanda mzungu, basi Muafrika huyo anatakiwa ampishe mzungu ili aweze kukaa mzungu, na yeye hana nafasi, kwa sababu alikuwa hana utu, alikuwa utu wake haujulikani, hauzingatiwi mbele ya wazungu, kwamba mzungu yeye ndo alikuwa first superiority, kwamba alikuwa ndiyo mtu wa kwanza ambaye ni bora wa hadhi zote. Kwa hiyo anatakiwa kutiiwa kwa kila kitu. Hali hii ikawapelekea Waafrika kuunda jumuiya ya Pan Africanism ili kuweza kuaddress, ili kuweza kupunguza au kuondosha kabisa changamoto mbalimbali ambazo wanapitia. Kwa hiyo Pan Africanism in historical imeanza kuundwa katika bara la Amerika, yani asili yake hasa imeundwa katika visiwa vya Island, Caribbean Island, ikasambaa maeneo ya USA, ikasambaa na baadhi ya maeneo katika New York, lakini hasa rasmi jumuiya hii imeundwa na Waafrika wenye asili ya Kiafrika ambao ni Afro America, ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ya Caribbean Island. Na mwanzilishi wa kwanza ambaye ameanzisha hii Pan Africanism tunaweza tukamsema kama ni Bwana Edward Wilmot Blyden mwaka 1833 mpaka 1912. Hata hivyo Hii baada ya kuundwa na Blyden haikuweza kuwa maarufu, haikuweza kusambaa kwa kiwango kikubwa, hali ambayo ikaja ikamfanya Henry Sylvester William mwaka 1669 mpaka 1911 kuweza kuiboresha ili kuweza kusambaa katika eneo kubwa kabisa, hali ambayo ikapelekea Pan Africanism kuandaa mikutano mbalimbali ambayo ilifanyika New York, ilifanyika London, ambao mkutano wa Manchester ndio mkutano ambao ulikuja kutoa maamuzi ya kuweza kushifted Pan Africanism headquarter from America to Africa, kuhamisha makao makuu ya Pan Africanism kutoka katika bara la Amerika mpaka katika maeneo ya Kiafrika, hususan pale Accra, Ghana, ambapo baada ya nchi ya Ghana kuweza kujipatia uhuru wake kutoka katika utawala wa kikoloni, ikasababisha viongozi wa Pan Africanism kwa wakati huo kina Bwana William Dubois wakatoa maamuzi ya kwamba serikali ya Ghana iweze kuchukua jukumu la kuilea Pan Africanism na kuweza kuendesha mapambano dhidi ya ukoloni pamoja na changamoto zinazowakumba Waafrika wa kawaida, hususan ambao wako chini ya utawala wa kikoloni. Hiyo ndo concept ya Pan Africanism ilivyoanzia mpaka kufikia Pan Africanism kuletwa katika maeneo ya Kiafrika. Mwenye swali anaweza akacomment hapo chini na tukaweza kumjibu. Katika audio inayokuja nitakuja kushare nawe kuhusiana na objective of Pan Africanism. Malengo hasa ya Pan Africanism yalikuwa ni yepi?